Tazama Annisaa TV.
Chemeko. Chemeko. Ah, yes, mama kale jamana yunende unagose we.
Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Asili na Tamaduni. Agiriama, tamaduni zenu, mila zenu, desturi zenu nyinyi kama jamii.
Sisi katika upande wa Mijikenda, katika ile miji tisa,
Hii kwetu wale wazee ilikuwa ni furaha sana, furaha.
Ni ngoma ya furaha ya kusherekea,
Ina maadili mema, kwa sababu maadili mema.
ina maadili.
Wanapiga hivi wa wa wa, ndio inalia, hailii kama hii.
Taratibu zenu ni zipi katika masuala ya ndoa, masuala ya mazishi?
huwa wewe huwezi kwenda kutafuta bwana.
Msichana akiwa amekuwa mkubwa wakolewa, mvulana anakuja kumposa yule msichana.
Ukifika kule unasema mimi nataka mkaza mwana akanipikie mchunga.
Mchunga wenyu naumanya, mchunga wenyu naumanya.
Unajua mchunga? Hayo kumbe.
Tunamchukua mtoto tunampeleka kwa bwanake.
Ni jamii ya Giriama katika kuoa, hamwezi kuoa kabila ambalo si Giriama.
Tuna wakabila mpaka sasa hapo nyumbani, tuna wakabila wengi sana.
Lazima wale sima yule mwanamke aliyekuja, tujue kwamba huko kwao alikuwa anafugwa vizuri ama si.
Ingilia upande wa mazishi yenu,
Kimila chetu tulikuwa hatuna sanduku na hatuzikwi katikati.
je, kuna hofu ya kuwa hawa watoto hizi mila huenda wakaziacha?
Wanaziwacha tayari, si kwamba kuna hofu, wanaziwacha tayari.
Mkataa mila ni mtumwa. Hata mimi nikifa kuna watoto watachukua urithi wangu.
Najivunia Ugiriama wangu ule wa asili wa Mekatilili wa Menza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Asili na Tamaduni, ambapo leo tumepata fursa ya kutembelea tamaduni ya Giriama ili kupata kujifunza mawili matatu kuhusiana na tamaduni hii ya Giriama. Usikose kuungana nami Rukia Juma katika kipindi chetu cha Asili na Tamaduni. Karibuni tujifunze pamoja
Na bikova na ongeshana manazama konyumi. Rokonda kira kazi ko pande.
Hii nyimbo ni nyimbo ambayo kwamba ni ya utamaduni wetu kutoka wa babu na wababu.
kutoka wazee wenu.
Hii nyimbo mahali popote inachezwa, mahali popote. Haina ati hapa kusichezwe ni nyimbo ya matanga. Hii inachezwa mahali popote, kwenye raha, kwenye harusi, tunaicheza tu.
Mahali popote.
Hii ngoma ilipoanzia kama vile ambavyo nilikuambia, hii kwetu wale wazee ilikuwa ni furaha sana, kwa sababu wewe ndio umekuja chukua mkaza mwana pale, au umekuja ugeni. Ugeni ule hauwezi kuondoka bila ngoma ile kuingia, kwa sababu wana furaha, ana furaha, mgeni wetu amekuja.
Wana furaha amekuja. So upande wa maswala ya ndoa,
Masuala ya ndoa
taratibu zenu katika maswala ya ndoa.
matatizo. Msichana akiwa amekuwa mkubwa wakolewa, mvulana anakuja kumposa yule msichana. Unaona? Alafu wale wazazi wa mvulana watakuja waje uelewane na mzazi wa msichana.
Wa msichana
Baba na mama, kitengo kitakachokuwa kimefikia wakati wa ndoa, huwa wewe huwezi kwenda kutafuta bwana. Wale wazazi atakaomuona bwana yoyote ama mzee yoyote ambaye kwamba amependa lile jiji lake kama ni zuri, tayari yeye huwa ashajipendekeza kuwa wewe mwanangu wafaa kuolewa katika nyumba hili.
kuolewa na mtu fulani
Mkaza mwana hawezi kuitwa hivi hivi, anatuma maji ya kunywa.
ya kunywa.
Ile maji ikija, wanakunywa, wanakuja watatu wale wasichana, kama ni wawili, kama ni watatu, wako pale nyumbani, waje watoe ile maji waanze kunywa wale wageni. Wakitoka wale wakina mama wanaenda kwake nyumbani, anaanza kuulizwa wale wazee, ni nani ambaye atakuwa mkaza mwanao pale?
Wewe utakwenda bila shida, maana kule pengine kuna mahifadhi vizuri, waliwa, washibwa, una heshima ya kuwatii wazazi wako, huwa kule ndiko utakakopelekwa.
Ni jamii ya Giriama katika kuoa, hamwezi kuoa kabila ambalo si Giriama.
Tuna wakabila mpaka sasa hapo nyumbani, tuna wakabila wengi sana, lakini yale mazungumzo Si kwamba hatuwezi kuoa makabila, makabila tunayaoa hata ile wako nyumbani, lakini yale mazungumzo, unajua zungumzo la wewe na mimi iko tofauti ya umati, eh? Zungumzo la wewe na mimi ni tofauti na umati.
Ukiingilia upande wa mazishi yenu,
Mila chetu hatuna sanduku na hatuzikwi katikati.
sanduku. Katikati, ukisema katikati wamaanisha vipi?
Katikati nile kaburi inachimbwa, si kuna kando na kando.
Fafanua. Aha.
Kule kando kuna mji unachimbwa kaburi nyingine ya kando, unajua. Na ukiwa mtoto wa kwanza pale nyumbani, hata kiwa mzee, hununuliwi nguo, hata nguo
Hununuliwi nguo. Ukisema hununuliwi nguo maanisha nguo ya kuzikiwa.
za kuzikiwa tanda.
Aha. Aha.
Kuna mti mmoja unaitwa mbono, unajua mnyono, nyono,
Mbono, mbono, mbono na ujua, nadhani unakuwa sana sehemu za baharini.
hata huku huko.
Aha.
Sasa ile wewe ndio nguo zako,
Mbono.
ndio nguo zako wewe,
Zako. Sasa huko kuzikwa na mbono na hamuzikani katikati, kuzikwa na mbono. Je, mbono huu ni kwa wanaume peke yake ama mpaka kwa wanawake pia wakizikwa wanatumia?
hata wakina, hata mama
Mpaka wanawake pia.
inategemea kama ni wa kwanza.
Aha.
Kama ni wa kwanza huwezi kubadilishiwa nguo, nguo zako ni hizo.
Aha.
Kuna kwetu sisi tunaita kuna mkone.
Mkoni.
Mkone.
Aha.
Huo ndio inakatwa ile, inapangwa kule ndani, inamalizwa, unaona, na mkeka. Anafungwa fungwa vizuri mkeka, jamvi ile.
Mkeka jamvi. Aha.
Anafungwa fungwa vizuri, anaenda kuwekwa pale, analazwa pale. Alafu nawekwa nani, inapangwa tena hizi nani, hii mikone inapangwa tena na majani.
Mkone. Majani.
Si majani yale majani, ile miti yenyewe inapangwa vizuri, kimaliza nafinika.
Miti. Je, vyombo hivyo vya zamani hizo za Mekatilili wa Menza, je, nyinyi sasa bado mnavitumia vifaa hivyo?
Saa hii ni kama historia, kupatikaniwa ni vigumu, na ukitaka ni mara moja unavipata, lakini pengine kutoka nyanza za juu huwa vyatokea huko nyanza za juu vitu hivyo, ama hapa si rahisi kwa sababu ya mazingira yetu ya mvua, mara yanyesha vizuri, mara yanyesha vibaya.
Mara hainyeshi, ni kweli.
Sasa si rahisi yule kukua, wataka maji ya kuendelea ili kiwe kukumaa, mara mvua imekata, ile maua yakitoka yafinya, hakuna kitu, kwa sababu wataka maji, mvua imekata, vile vile ile ya rudi nyuma yakauka, hakutokei tena kidundu kwa rahisi.
Je, kuna hofu ya kuwa hawa watoto hizi mila huenda wakaziacha?
Wanaziwacha tayari, si kwamba kuna hofu, wanaziwacha tayari kwa sababu wanaziwacha kwa sababu yule ambaye anazungumza si kabila yako.
Wanaziwacha tayari
Jambo la kwanza, si kabila yako.
yako.
Yeye ana mila yake na wewe una mila yako. Wewe Mgiriama, unasikia? Japokuwa sote damu ni moja, lakini kila mtu ana mila yake.
Tofauti.
Unaona? Sasa vile ambavyo anazungumza yule pale, pengine huyo mtoto atashika ile jambo ya yule na si ya kabila yake.
Asante mpenzi mtazamaji, umekuwa ukijiunga nami Rukia Waziri katika kipindi chetu cha Asili na Tamaduni, nikiwa katika jiji la Silvado Bombo. Asanteni.